Na ulifanya bidii sana. You have the doctrine of buying and all those kind of, these are the same people now. Wale wanakuja kutaka kuletea kisirani, ndio pia wanataka kutuletea mimi kisirani. Please, Bishop Ng'ang'a, take over from there. Now, I have another issue I would like to talk about. Nimeshangaa sana sasa imekuwa siasa nyeti. Ati Uhuru ana support Gen Z. Mimi sikusikia. It is live everywhere. Former president, he has a say of this country. Ana maoni makubwa ya nchi hii. Na yeye vile alisema jinsi wapigania haki yao. Kila mtu siasa yote, hata ya pande yote, hata current president manani, it is the constitution, fight for your right. Are they not Kenyans? But just said, mupiganie haki yenu, hatuko nyuma yenu. Hata wewe my daughter Ngina, hata wewe ingia kwa grupu gani? Haku incite. That is democracy. Now somebody should talk how we think. What about now? What the government is doing? Inalia ikiona pande moja ikijibu. Lakini I want to ask, hii siasa tukienda namna hiyo tunaelekea wapi? Kwa sababu hii tunaona saa hii wameform Mungiki sector na inaenda ikiwa na escort ya polisi. Ninaona wakienda kuharibu maombi huko Nyeri. And I said before, Maina Njenga is actually fixed. Ndio kesi zake zote aliwachiliwa afanye kazi ya kupigana na Central, kwa sababu hapana Gachagua, kwa sababu kila mtu ameshindwa kuingia milima inateleza. To me that's what I know. Uhuru kusema Gen Z piganieni haki yenu, na wale wamelete Mungiki na kupea escort ya polisi wakuja wa terrorize watu ya milima. Ni nani? Who is bad than who? Huko Gen Z wanauawa, huko Maina Njenga amekuwa engaged sasa na Gen Z waendelee kuterrorize. And I'm saying this and I'm asking the president, why should the government target one region, one region, kuwaletea Mungiki, kuua Gen Z in those areas? I think the advisors of the president, because I know some of these things ameshindwa kupima kwa sababu ya advisors wake. And you know, it is so bad na itaenda ikiharibika zaidi na zaidi na zaidi. And I think this country will have chaos. And that's why I'm asking ICC. We know you have so many letters of the people who are recommending early enough watu wapelekwe ICC. And it's going to happen. Na turudi tena tuanze kulia, kuna watu wetu wamechukuliwa, sijui nini, tuanze tena demonstration. This time it is different. Haitakuwa namna hiyo. So the earlier the president can be able to address this thing. Sisi tuliona wakiwa na Uhuru Kenyatta alienda kwake. Hiyo ni furaha kwa watu ya pande ile. Walisema sasa, tukikutana naambia sasa, what do you say? Tumepanda milima, Uhuru amekuja. Nobody talked anything bad, but that was good for the government and his people. Lakini akisema yeye mwenyewe alikuwa naye na alionekana akienda katu akizungumza naye. Did they discuss about this Gen Z? Maybe, I don't know. So ikiwa mambo mzuri ya freedom of speech in the constitution, watu wale wako pande ya serikali, the majority of them, they are there because they are thieves. So they are just there to defend themselves. So they must incite ndio kuwe na vita, kuwe na mambo mbaya. I want to tell the president, the end of the day utabebeshwa mzigo ambaye haikuhusu. If you don't talk, and I told you the other day, kama hii watu wanakuja kuincite kutukana mbele yako mkutano na ulienda kuzungumza mambo ya investment, mambo ya construction ya barabara ya maji, Lakini wewe unapewa nafasi kwanza kuongea. Why don't you talk about the project people will receive, they are waiting you for that. Unawachia hao mikora sasa waweze kutukanana na kuincite. But if they incite people before, surely this is country is for all of us. By the way we are going, we won't make this country iwe ya watu wachache. Naona Duale akirukaruka. And I said this. Ile watu waliuawa Nairobi wote. I said wakati isemekana waachiliwe jeshi. Na nikasema Duale mwenyewe made about 200 people died kupigwa risasi kama umbwa tu ama kama fisi. That was Duale, according to the information which we had. Sasa yeye anaingilia kuanza kuattack Uhuru. Please, kwani watu wa milima tu mtu akitaja kitu ya haki ama demokrasia inakuwa sasa hiyo ndio shida ile kubwa mpaka uwe attacked na ile watu wote wezi wamesurround hapo. Your Excellency, my final word, kama hautaamuka uache kila mtu, hamukuchaguliwa mkiwa president wawili, is only you. Usimame, uweke nchi ya amani, upende watu yote, usikize watu yote, utabebeshwa mzigo at the end of the day. And you remember me one day. You know, we must respect you as a president and we must respect the office. And the same thing, you carry all the problem of this country because of the office and because you are the president. I urge you, make peace in this country. Sasa Rift Valley nimeona kwanza sasa mimi ndio kiongozi hapa. Tutaweza kuzungumza na watu wale wengine. Lakini nimeona sasa I cannot sit with my brothers. Now, what is the sign of that? And that time I saw in that church, there was only one MCA Kikuyu. One. Na nilisoma hiyo. Kwa hivyo nilirealize there is a problem. Na imeanza ku trickle down as I had said before. Your Excellency, this thing is trickling down. Na hii lugha ile watu wanaongea, utakuwa na shida. I can see that. Ni rahisi sana kuwe na shida. Why can't we make peace? Why can't we do before anything, tukiingia mkutano, tuhubiri mambo ya amani? Huyo mkutano ndio naongoza kwa mambo ya amani. Attacking each other ndio hiyo mpaka kwa makanisa. You churches, simfuate makanisa ile ingine. Don't allow politician wakuje huko waanze kuongea mambo tofauti, mambo ya incitement. Kama niyo mambo niona hii sasa, hii ni ya Cheruiyot, Senator Murkomen yako pande hii security, huyu naye anasema ni kingpin. Eh? Naona hii kingpin hii hata Johana Ng'eno mnamwachia wapi? Johana Ng'eno is a kingpin. You cannot underrate Johana Ng'eno. Murwadikili. Ni mtu inaonekana yeye ataweza hubiri mambo ya amani na mambo ya kuweka watu pamoja. So I urge the government, please, na nina urge watu wetu ya Rift Valley tukae kwa amani. The last word, in both sides, pande ile ya watu wako kwa serikali, pande ile ya ile watu wako nje. Be careful of incitement na propaganda. Umeona kama hiyo kitu ya silima imewekwa propaganda, inazungushwa pahali yote, nini nini nini. Eh? What is it for? Hiyo ndio inaua nchi hii. Propaganda. Hata hakumention mtu huyo ni gani. Sasa sisi ndio tunaanza kuchambua huyo mtu, wengine ni Gachagua, wengine ni fulani, wengine anasema oh, wengine ulitukana Gachagua, ninatukana Gachagua nikimuuliza nini? Ni nani pusher wa Gachagua mpaka pahali tumefika?
So propaganda, yeye naye akitaka kuichukua hiyo na watu yake achukue, mimi sina maneno. Ule pande anataka kuincite, wa incite, mimi sina maneno. Lakini nimesoma mengi kutoka siku ya Moi, four president nimefanya nao. Kwa hivyo mimi si mjinga na si mwerevu sana kwa kisiasa, si mjinga na si mwerevu sana, lakini kwa serikali ile mimi kuwa ndani, kuna ile ninajua na kuna ile nitaweza kuhubiri amani. Ingine ningeomba, nasikia watu wako na wasiwasi, KIMANI NGUNJIRI is lodging analoji chama. So what is the problem? What is the problem? Kila mtu aendeshe yake, iko shida gani? Wale watashikana wakitaka kushikana washikane. But let's not be anybody who can dictate or tell me where to go or tell me where to choose a friend. No. That is even in politics. Na mnajua watu hapa Rift Valley, hapa kwanza Nakuru County vile tumekaliwa. Hii serikali yote hiyo imekuwa ikikalia si sasa sana sana sana. It has been problem watu hapa kukaliwa. So even our people in Central, we are brothers and sisters, but we have built a home in the Rift Valley. And this Rift Valley is for all tribes. Usikie nifanye siasa ya ujinga. Nifanye siasa ambayo itagawanyisha sisi watu ya Rift Valley. No, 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 no. I'm a different person politically. Born in Rift Nakuru County, born in Banita, and living here, and I will be buried here. I will not go anywhere else. Kwa hivyo siasa yangu is a bit different. Ni amani na kuunganisha watu. Hapa ukipita tu Naivasha namna hii, you cannot talk one language hata kufika town Nakuru, because there are many tribes. Lakini wengine wataweza kuongea lugha moja, kama ni Nandi, kama ni Kericho, kama ni Central, kama ni Masaini, they can talk one language. The most sensitive county is Nakuru County. Nakuru County ikiwa na homa, Kenya yote itakamatwa na homa. Nakuru County ikiwa na peace, the whole country will be in peace. Wengine sikia akirukaruka huko akirukaruka. 207 hapa nikikimbizana na watu kupoesha moto. Mogotio wapi, Elburgon wapi? Eh? Nikienda kila pahali nikipoesha moto. Where are these people? Tunatumia ile Lee alisema tugege. No, this time Rift Valley, Nakuru County, we stand by ourselves. We make peace. Wacha peace ituongoze, mambo ingine iwe nyuma, na hakuna mambo ya ukabila. Hatutaki ukabila hata kidogo. And this is the place settling everybody, watu wanakuja wana settle hapa Nakuru County, the most sensitive county. Hiyo nimesema. Mungu abariki sisi na tuungane watu wa Rift Valley kwa amani. Tusijaribu kuweka signal ya ukabila, hiyo niliona huko kwa kanisa. Let's not put those, hiyo ukabila hiyo sitaki. Asante sana.